Mambo vipi mtazamaji wa Sky International TV? Karibu sana kwenye The Scene Podcast ambayo inakujia kila siku za Jumamosi kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 7:30, lakini pia marudio yake ni kila siku za Jumatatu kuanzia saa 3 kamili usiku. Mimi naitwa Fred Cheti. Leo utakuwa nami kwa siku ya leo hapa kwenye The Scene Podcast, na kama kawaida The Scene Podcast tunakutanisha watu mbalimbali, na hii ni free talk. Tunazungumza mambo mengi sana, tunazungumza maisha, tunazungumza safari ya maisha ya mtu ambaye tunakuwa naye kwenye The Scene hapa. Tatuambia yeye changamoto, mafanikio mpaka hapa ambapo amefika. Na kumbuka wewe pia kama unatamani pia kuwa sehemu ya The Scene Podcast, usisite kututafuta na sisi tutakufuata ulipo kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba jamii inatambua pia safari yako ya maisha, lakini pia sio mbaya kuwa inspire watu wengine kutokana tu na story yako ya maisha. Leo tuko Brand Hotel ambao wametupa udhamini mnono kwa siku ya leo, na hapa nilipo ni moja kati ya sehemu ambazo zinapatikana Brand Hotel ambao wako maeneo ya Kisasa nyumba 300. Watazamaji wangu hapa wanatamani kufahamu kwanza, tukufahamu kwa majina yako, alafu baadaye tutazungumza zaidi ni nini ambacho unafanya na mpaka leo uko hapa.
Mm. Mimi kwa majina naitwa Leonard Haruni Sogodi. Wanazoea kuniita Leni kifupi, ili kufupisha maneno mengi. Kwa niitwa Leni ndio mimi hapa. Na niko hapa Dodoma, shughuli zangu hasa ni ujasiriamali. Yeah.
Kabla ya kwenda huko, Bwana Leonard, wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wilaya ya Mpwapwa, mkoa huu wa Dodoma.
Kwa hapa ni nyumbani.
Yeah, hapa ni nyumbani. Yeah, hapa ni nyumbani.
Na ule usemi watu wanasemaga ukitaka kufanikiwa zaidi hakikisha unafanya mambo yako tofauti na sehemu ambayo umezaliwa. Hii kwako wewe unaionaje?
Na kweli wa jambo hilo, lakini kwa kuwa Mpwapwa na Dodoma ni kama kilomita 110 ukisafiri, basi maana yake ni kwamba hapa nilipo ni ugenini kidogo, sio nyumbani kabisa. Na nikienda nyumbani naenda kivingine, naenda nikiwa sasa na yale mambo ambayo nimeyapata ugenini napeleka pale nyumbani kwao, naenda nikiwa na hadhi tofauti kidogo. Na
Sasa Bwana Leonard, tunataka tufahamu pia labda kwenye upande wa familia, labda umeoa ndugu yangu, una watoto. Sio mbaya na sisi tukafahamu pia kuhusiana na historia yako fupi ya maisha yako.
aha, ni sawa, nina mke na nina watoto wawili, wa kiume mmoja na wa kike mmoja.
Hongera sana.
Ya, asante sana. Mimi umri umesonga kidogo, sababu mtoto wangu wa kwanza ana miaka 32, ni mwalimu. Ya, na wa pili ni mtaalamu wa kompyuta, anafanya kazi Dar es Salaam. Ya.
Nini siri ya mafanikio yako? Bado unaonekana kijana, japokuwa umesema mtoto wako kwanza ana miaka 32, lakini tukikutazama sisi tunakuona bado kama kijana hivi.
Mm.
Siri ya mafanikio yako ni nini hasa?
Kwa kweli chumvi nimekula kiasi fulani. Sana 60 naikimbilia, iko karibu tu kuifikia. Lakini kuna siri kubwa sana ya mafanikio kwenye maisha, hasa tunapozungumzia swala la afya kwa mfano. Mimi wazazi wangu walilea katika malezi ya kidini sana. Kwa hiyo tumelelewa katika malezi ambayo hatukuwa na michezo michafu. Sijawahi kulewa wala kulewa aina yote ya vileo, iwe vya kunywa au vya kuvuta. Toka nikiwa mdogo mpaka nimefikia umri huu wa miaka 55, 56, sijawahi kukumbana na aina hiyo ya ulevi wala maisha machafu hivi. Hiyo ni siri ya kwanza. Lakini siri ya pili ni kuwa na mazoezi, kufanya mazoezi. Kwa wastani natembea kilomita 5 hadi 10 hadi 15 kwa siku. So kazi zangu pia napofanya nahusisha sana kutembea maeneo mengi. Sinyooshi moja kwa moja hizo kilomita, lakini angalau natoka hapa kwenda pale kwenda pale. Mwisho wa siku nikikusanya na najikuta nimeshatembea kilomita 15 hivi kwa siku yani.
Okay.
Na kuna siku nilifika kilele cha kilomita 37 kwa siku moja.
Bwana, kwa wewe kijana ambaye unatutazama sasa hivi, unaweza kusema ni uchawi. Sio uchawi. Ametuambia hapa yeye hatumii kilevi cha aina yoyote tangu amezaliwa mpaka leo hii, ana miaka takriban 55, hajawahi kutumia 56 hajawahi kutumia kilevi cha aina yoyote.
56. Yes.
Lakini pia siri kubwa zaidi ni kufanya mazoezi. Na of course tumekuwa tukiambiwa na wataalamu wa afya, moja kati ya tiba muhimu sana kwenye mwili ni kufanya mazoezi. Anaonekana na afya safi kabisa, lakini tayari amekula chumvi nyingi sana. Asante sana kwa historia yako fupi ambayo umetujuza hapa. Bwana Sogodi, umesema ni mjasiriamali, lakini tunafahamu pia hata sisi wakati tunasoma kila mtu waga na ndoto yake.
Ndio.
Moja kati ya ndoto ambayo haisemwi sana wakati tunakuwa ujana ni mtu kuwa mjasiriamali.
Sawa sawa.
Inatokeaga tu mtu amejikuta anafanya ujasiriamali. Ilikuwa ni ndoto yako muda mrefu kuwa mjasiriamali ama nini ambacho kilitokea ambako ukaamua kuwa mjasiriamali?
Kusema ukweli, haikuwa ndoto yangu kuwa mjasiriamali. Ya, ndoto yangu ilikuwa ni tofauti sana. Nilikuwa nataka sana kufanya kazi ofisini, na labda mwajiriwa wa taasisi fulani, napata fedha ya kutosha, nafanya maisha kama hivi. Na nilianza kufanya kazi kwenye ofisi. Niliajiriwa na ofisi fulani, taasisi moja ya elimu pale Morogoro. Nikawa nafanya kazi kama manager na pia nilikuwa ni counselor kwenye hiyo taasisi. Kwa nilikuwa nakaa kiti cha kuzunguka na kompyuta mbele pale, watu wana ya hisia kutosha, unaajiri, unafukuza pia wakileta wakienda kinyume cha maadili ya kazi.
Na hisia kutosha.
Lakini kama ilivyo kwenye kazi mbalimbali, kuna vitu vinakuja vinatokea kwenye kazi, vinakuja kuathiri kazi. Kwa hiyo nilikuja kuathiriwa sana na watu niliofanya nao kazi. Labda ile kwamba naonekana, huenda nilionekana kama vile na ufanya, lakini ni kitu kimoja ambacho nimekuwa nacho kwa maisha ni kuwa kunyoosha mistari. Sina kona kabisa.
Nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu.
Umekosea, nitakwambia umekosea. Sasa hiyo ikawa kidogo changamoto kwenye kazi, kwa sababu hata watu nilikuwa nikifanya nao kazi, nikitaka kufanya kunyoosha mistari wakati wanataka kupindisha, mimi nakuwa adui yao. Sasa adui mmoja akaja kukaa vizuri sana kwenye sehemu ya kazi, akafanikiwa kuniondoa kazini. Sikufukuzwa kazi, lakini nilipewa tu, bwana, inabidi ukae ofisi nyingine, tutakutafutia shughuli ya kufanya wakati mwingine. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hakuna chochote, sipewi kazi nyingine. Basi nikaamua kurudisha funguo za ofisi, nikarudi nyumbani kupumzika. Lakini kurudi nyumbani kupumzika nikiwa na maana kwamba sasa nimetoka kwenye ajira ya kuajiriwa na sasa nitafute kitu kingine cha kufanya. Bado nilikuwa na dhana ya kutafuta kazi, nikaanza kuandika barua za kuomba kazi, nenda huku, peleka kule, peleka kule, bado ni shida. Mwisho wa siku nikaona hivi, kwa nini sijaribu ujasiriamali? Niingie kama najaribu ujasiriamali. Walioniona nikianza ujasiriamali mwanzoni waliniambia kwamba sasa wewe unakaa kichwa kuzunguka leo unafanya ujasiriamali, na ujasiriamali ulioanza ni wa kuzalisha, sio wa kununua na kuuza, nilikuwa ni ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa.
Okay.
Nilianza ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa za usafi. Kwa nikaanza tu kutengeneza sabuni, kupitia idea za watu, kutengeneza sabuni nabeba napeleka huko mtaani, nilichekwa sana. Na yeye afisa mzima unabebaje sabuni eti unafanya tena kazi ya umachinga wakati? Hapana, hii sio bwana. Lakini nijipa moyo kwamba nilikuwa kwenye ajira ikanisumbua, nataka sasa mimi mwenyewe niwe mtu wa kuajiri na sio kuajiriwa. Na ndipo hapo nikaanza kujikita kwenye swala zima la ujasiriamali. Yeah.
Okay, pole sana bana. Umetukumbusha au tumekukumbusha kitu ambacho inawezekana utamani kukikumbuka.
Naam.
Tunasema ni kama fitna zilitokea kwenye kazi yako uliokuwa unaifanya.
Naam. Ndio.
Natamani kufahamu sana kama utakuwa tayari kutuambia ili kuathiri vipi wakati unatoka sasa kwenye kazi yako, maana inawezekana ulikuwa mtendaji mzuri, lakini kutokana na sababu za mtu ambazo wamepandikiza ikakuondoa pale. Ilikuathiri kwa namna gani kabla hujaamua kuingia kwenye ujasiriamali?
Niliathirika sana. Niliathirika sana kwa sababu kwanza kutoka kwenye cheo cha juu kama msimamizi mkuu wa taasisi, na unakwenda na gari asubuhi, unachukuliwa na gari, unarudi na gari nyumbani, una cheo kikubwa, watu wote wanakuangalia wewe, unasimamia mishahara ya wafanyakazi, unasimamia ajira za wafanyakazi, alafu siku moja huna kazi. Kibaya zaidi ya zote ni kwamba unapokuwa kwenye ajira kama hiyo, unakuwa ni kama umefungwa. So nilikuwa nafika kazini saa 1 asubuhi, namaliza kazi saa 1 jioni. Kwa hiyo sikuwa na zile mission town kujua naweza kufanya nini.
Je, unatafuta vifaa bora vya ujenzi, mabomba na usafi wa ndani? Nafsa General Supply ndiyo suluhisho pekee, yaani ni zaidi ya power. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya mabomba, plumbing materials kama IPS pipes, PPR pipes, PVC pipes na mabomba ya kumwagilia bustani. Ufikapo Nafsa General Supply utapata shawa bora na zenye kudumu muda mrefu, Sinki za choo aina zote, beseni za jikoni, tasa vya milango aina mbalimbali na pia vifaa vya usafi wa ndani kama beseni za kunawia pamoja na sabuni. Tunapatikana Dodoma mjini, Uhuru Street, sanjari na uwanja wa Jamhuri. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi 0715 45 81 81 au 0766 25 19 45 na Instagram tunapatikana kama Nafsa General Supply. Bidhaa bora, bei nafuu na huduma ya haraka.
Kibaya zaidi ya zote ni kwamba unapokuwa kwenye ajira kama hiyo, unakuwa ni kama umefungwa. So nilikuwa nafika kazini saa 1 asubuhi namaliza kazi saa 1 jioni. Kwa hiyo sikuwa na zile mission town kujua naweza kufanya nini. Na kwenye taasisi nilikuwa na miradi mingine ndani ya taasisi. Nilikuwa natengeneza uniform za wanafunzi, nina hostel ya wanafunzi. Kwa hiyo vitu vyote hivi vilinifanya nione kwamba taasisi ndio kila kitu kwangu. Sasa mara moja imeisha.
Okay.
Nilivurugiwa sana, nilikuwa nashindwa kuelewa sasa naenda kuanzia wapi maisha. Maisha yanaenda kuanzia kwa sababu kila kitu kimeenda chini. Kwa hiyo niliathirika sana.
Pole sana.
Yeah, asante sana.
Na kipindi sasa hiyo miezi mitatu umejaribu kutafuta kazi nyingine ya aina hiyo ambayo ulikuwa unaifanya. Kwa nini ni kipindi cha miezi mitatu ikafanya ukate tamaa kuingia kwenye hadi ukaingia kwenye ujasiriamali na isiyo hiyo kazi ambayo labda pengine ungepata sehemu nyingine? Inawezekana sio kwa cheo kile ambayo, lakini pia kwenye nafasi nyingine, lakini kwenye taaluma hiyo hiyo.
Kutafuta kazi ni kazi. Yaani kutafuta kazi ingekuwa sawa kama vile watu wangekuwa wanaajiriwa kutafuta kazi. Kwa hiyo kutafuta kazi si jambo rahisi kwa sababu kwanza ni vigumu kutafuta kazi kwa muda mfupi. Lakini kingine ni kwamba nilikuwa naishi nyumba ya kupanga, nahitaji kulipa kodi na pia nahitaji kutunza familia.
Kweli.
Kwa hiyo haya yote yalinifanya nijikute niko kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo nina marafiki ambao pia walikuwa wakinishauri kwamba bwana, badala ya kuendelea kutafuta kazi hizo, kwa nini usigeukie ujasiriamali? Na mmoja, rafiki yangu mmoja akaniambia nitakuelekeza jinsi ya kufanya ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa uzalishe mwenyewe. Itakuchukua muda, lakini baada ya huo muda angalau utakuwa na kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukakifanya kitakachoendelea kuinua jina lako na kutengeneza idea yako mwenyewe. Ndio maana nikaamua moja kwa moja kuingia kwenye ujasiriamali.
Ni lazima upate mafunzo kidogo. Kwa ulipitia mafunzo kwanza kabla ya kuanza huo uzalishaji ambao unaofanya.
Nilipitia mafunzo kupitia rafiki zangu tu. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anatengeneza sabuni hizo, kwa hiyo mimi pia alipoona kwamba nina idea hiyo, nina wazo hilo, akanisaidia kwamba nanunua material nitakusaidia. Na kweli alinisaidia kutengeneza, nikajifunza kutengeneza, lakini sikuridhika na ile. So kila nikitengeneza bado naona kwamba bidhaa ninazozitengeneza hazilingani kwa ubora na zile ambazo naona wengine wakizitengeneza. Kwa hiyo nikaanza kujiingiza zaidi kwenye kutafuta namna ya kufanya bidhaa, kutengeneza bidhaa bora zaidi. Nikutana na watu wa SIDO Morogoro pale, nikaingia kwenye list ya kusubiri mafunzo. Mafunzo yalipofika nikapelekwa mafunzo ambayo kulikuwa na TBS na watu wa mkemia mkuu. Wakatupa mafunzo mengi, nikapata cheti cha kwanza, baadaye nikapata cheti cha pili, nikaendelea kujifunza kupitia mtandao na nini mpaka nikafika mahali ambako naweza kutengeneza bidhaa zaidi ya 20 tofauti tofauti, lakini pia naweza kufundisha mtu mwingine kutengeneza. Na mpaka sasa nimeandika kitabu cha kwanza cha mafunzo ya kutengeneza bidhaa za usafi. Naam.
Sawa, tushikilie hapo hapo. Hiyo ni sini ya kwanza ya kaka yetu hapa Leonard ambaye ametuambia mpaka leo amefikia hapa, na sisi tumemfahamu kupitia ujasiriamali. Tulikuwa tufahamu ni kitu gani ambacho kilimfanya akaingia kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo sini ya kwanza ametuelezea safari yake mpaka kuingia kwenye ujasiriamali. Sasa tutakwenda kwenye sini ya pili ambayo tutakufahamu sasa ujasiriamali huu ambao unaofanya umempa mafanikio kiasi gani mpaka sasa hivi. Kumbuka hii ni The Scene Podcast, unitazama kupitia Sky International TV na tuko hapa kwa udhamini mnono kabisa wa Brand Hotel. Nyuma ya kamera kumbuka niko na Ibrahim Jamal pamoja na wajina wangu Freddy, kuhakikisha kwamba sisi tunaonekana vizuri kabisa hapa kwenye The Scene Podcast.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika?
Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku nyingine ni Central Apartment.
Kupitia taasisi yako ya HISO, bila shaka kuna watu pia umewaajiri nao ambao tunasema umeongeza ajira au umetengeneza ajira kwa vijana wengine ama kwa watu wengine. Taasisi yako ama kampuni yako imeajiri watu wangapi mpaka sasa ambao unafanya nao kazi, wanaokusaidia kwenye kazi zako za uzalishaji?
Tunapozungumzia ajira, ina vigezo na masharti ambavyo lazima vifuatwe kulingana na sheria za nchi. Kwa hiyo mpaka sasa sijaweza kuajiri watu kwenye taasisi yangu kama waajiriwa ambao tunasema waajiriwa. Ila nafanya kazi na watu kwa makubaliano ya kwenye hasa kwenye kusambaza bidhaa, kwenye production, kwenye uzalishaji bado nasimama mwenyewe. Lakini kwenye usambazaji kuna watu ambao tunafanya mazungumzo, bwana peleka bidhaa hii, ukiuza kamisheni yako ni hii. Kwa hiyo wanapouza ile kamisheni inabaki nayo, maisha yanaendelea.
Sawa, natamani kufahamu pia wewe umekuwa na experience, umepita sehemu, uliajiriwa, ulikuwa mwajiriwa, lakini pia baada ya kupoteza ile kazi ndo ukaamua kuingia kwenye ujasiriamali. Nataka nifahamu kwa mtu ambaye anatazama The Scene sasa hivi, huenda yuko sehemu naye anafanya kazi labda ya kuajiriwa, lakini tunasema amefungwa kama unasema. Unajua ukiwa kwenye hizi taasisi unakuwa uwazi labda kujiajiri baadaye, au ukitoka pale leo kesho na kesho kutwa upo pale, hauna cha kufanya.
Kuna uzuri mmoja wa kuajiriwa. Ajira inakupa uhakika wa maisha, kwa sababu ikifika tarehe una uhakika mkate wako uliopima unaopata. Lakini tatizo moja la kwenye ajira ni kwamba mwisho wa siku utafanya kile ambacho mwajiri wako anataka ufanye na si vinginevyo. Kwa hiyo kile ambacho ninaweza kuzungumza kwa watu walioajiriwa wasiache kazi. Ila ukiwa kwenye ajira yako, tafuta kitu kingine cha kufanya nje ya ajira, ukifanye hatua kwa hatua. Tuseme mimi ningekuwa kwenye ajira, ningekuwa nafanya hizi, ningekuwa nazalisha hizi bidhaa ambazo nazalisha leo, ningekuwa na kampuni kubwa sana. So nilikuwa na uwezo wa kifedha wakati huo. Lakini nimeanza wakati sina uwezo wa kifedha. Kwa hiyo ikiwa mtu ni mwajiriwa, namshauri tuanze ujasiriamali pembeni. Ajira iwepo, lakini pembeni anza ujasiriamali hatua kwa hatua. Tena ujasiriamali mzuri zaidi ni ule ambao ni mjasiriamali mzalishaji. Unazalisha kitu chenye jina lako. Kinaendelea kukua na wewe. Kinakuwa, kinakuwa, kifika mahali fulani unaamua kuhamia kutoka kwenye kuajiriwa mpaka kwenye ajira yako iliyosimama, ambayo imesimamishwa kwa miaka kadhaa. Tusubiri kuja kuzeeka baadaye, kuja kustaafu, afu ndio naanza kuchukua hela ya kinua mgongo kile ndio iingie kwenye ujasiriamali, tutafaulu kwa njia hiyo.
Tuje kwenye sini ya tatu. Sasa kwenye hii sini ya tatu tufahamu pia baada ya changamoto ile ya wewe kupoteza ile kazi ambayo ulikuwa unaifanya kuajiriwa, familia yako mapokeo yake yalikuwaje? Lakini pia kwa sasa inakusupport vipi kwenye hii kazi ambayo unaifanya, hasa hii ujasiriamali ambayo unaifanya ya uzalishaji wa bidhaa za usafi?
Kama ilivyo ada kwamba unapofanya kazi na unaenda kazini vizuri na gari, unaenda na gari na bado una ofisi nzuri, unakaa kiti cha kuzunguka, alafu ghafla unatoka kwenye hali ile unaanza kwenda kuwa machinga, kufanya biashara mtaani, inaonekana kama heshima au hadhi fulani imeshuka kwa namna fulani. Kwa familia ilikuwa na hofu kwamba kweli kazi mzee hii kweli itafaa kweli, kwa nini usitafute tu kazi nyingine ya kuajiriwa na nini? Lakini nilikuwa Nina maoni mabaya kuhusu kuajiriwa tena baada ya kwamba nilipoteza kazi ambayo nilipenda na nilifanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mwanzoni walihofu. Lakini muda ulipoenda, walipoona mafanikio yale, wakaanza kuniunga mkono na ndio akafanya mama ananiambia bana, naomba ile nani ile bleach ile nifue mashuka yamechafuka kidogo. Na watoto mpaka sasa hivi pia watoto wao wenyewe ni wateja wazuri kununua bidhaa zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku walikuja kuniunga mkono. Hata ingawa mwanzoni nilikuwa na wasiwasi kidogo juu ya hiyo.
Waswahili wanasemaga kazi na dawa.
Na dawa eh?
Bana, kwenye haya maisha ambayo tunaishi siku zote, mbali na kazi ambazo tunazifanya, pilika pilika za siku na nini, lakini binadamu huwa tuna vitu vyetu ambavyo vinatupa furaha au vinatutoa stress, wanasemaga hivyo.
Mhm. Mhm. Naam, naam. Mhm.
Ni kitu gani ambacho wewe baada ya mizunguko yako ya siku, baada ya kazi zako, umekaa mapumziko, unapenda sana kukifanya?
Mhm. Aha. Maisha yana mambo mengi sana yanayosumbua akili. Maisha niliyopitia mimi yana changamoto nyingi sana ambazo nilipitia kutoka kipindi cha kupoteza kazi, kujenga upya mpaka kufika hapa nilipofika. Changamoto nyingi kutoka kwenye jamii, kwenye familia, maisha kwa ujumla, kiafya. Sasa mambo kama hayo nikitaka kumwambia mtu nitaona kama najifunua tu kwamba huyu anatoa matatizo yake na nini. Niliamua kufanya kitu kimoja. Niliamua kuanza kuandika vitabu vya historia ya maisha tu, sio ya kwangu, lakini kwa mfano kimoja kinaitwa Kilio Kisichosikika.
Okay.
Yaani mtu kilio kilio kisikika, lakini kilio kisichosikika. Sasa kwenye kile kitabu nimeeleza jinsi ambavyo wanaume wanakabili mambo magumu katika maisha yao. Yaani hakuna mtu anayeona mambo wanayoyakabili.
Kabisa.
Na kile kingine nimeandika kitabu kingine juu ya mbinu mbalimbali za kufanya ujasiriamali. Hicho pia nimeandika katika maana ya kuwasaidia watu kuelewa jinsi wanavyoweza kuanza ujasiriamali wakiwa wanaendelea na shughuli nyingine. Mpaka sasa na vitabu 19 ambavyo nimeviandika, lakini bado viko kwenye kompyuta, sijavitoa popote. Nataka nitakapovitoa nivitoe kwa kishindo, sio kama na ya vitoke watu waone kwamba kuna vitabu na wavisome, kwa sababu vingi vina historia za kweli za maisha ya watu. Kwa hiyo ni sehemu yangu. Nikikaa nyumbani na kompyuta yangu basi naongeza sura kwenye kitabu naandika vingi kwa kimoja, sio kimoja baya kisha angalau viwili vitatu vinne vitano viko kwenye waiting list vinaendelea kuandikwa.
Okay.
Lakini vile vile mimi kwa siku nyingi umri wangu ni mkubwa kidogo, kwa hiyo bolingo zile ninazo za kutosha nyumbani kwangu. Nikaa pale nyumbani nasikiliza.
Labda bolingo gani ambayo huwa unaisikiliza sana kwa jina, labda unaifahamu, au ni msanii gani ambaye wa zamani kidogo wa makamu ambaye unamsikiliza kidogo, ukimsikiliza unasemaga muziki pia ni vitamin. Ukisikiliza maudhui fulani ya muziki basi kidogo mawazo yanakuwa yanaondoka kidogo.
Okay. Hawa miamba mikubwa ile ya Kongo kama Luanzo Luambo Makiadi Franco na TPOK Jazz.
No.
Hawa ni watu ambao nimekuwa nikisikiza sana nyimbo zao. Na kuna nyimbo fulani ambazo zina historia nzuri. Kwa mfano kuna nyimbo moja ile ina sikumbuki sana jina la huo wimbo, lakini huo wimbo unazungumzia juu ya bwana mmoja ambaye alikuwa anataka kudate na binti mmoja hivi. Lakini rafiki yake anayefahamu, ndugu yangu angalia sana, sio mimi tunaye anatembea na mtu mkubwa sana, akikugundua aisee atakuua.
Nimekwisha
Ya hiyo ni moja ya Kongo. Lakini kuna wimbo mmoja ambao Oliver Mtukudzi ameimba na Lady Jaydee. Unapenda maneno yake. Anasema nitabaki kuwa kama nilivyo. Yaani mimi nilivyo nitabaki kuwa hivi hivyo. Sasa mimi pia niliona kwamba sawa, nilikuwa afisa kwenye taasisi kubwa, wakubwa nilifahamu vizuri, lakini nikashuka chini kwenda mahali pa chini. Lakini sasa hivi mimi ni CEO, ni mkurugenzi wa taasisi yangu mwenyewe.
kabisa.
Kwa hiyo nimepanda kumbe basi. Nikisimama pale jukwani nakuwa mshereheshaji. Kwa hiyo ninabaki kuwa kama nilivyo. Haijalishi nikienda mahali fulani, nikiwa kule kwenye ukumbi, mimi ni mshereheshaji mzuri, nitacheza muziki na lakini nikiwa kwenye kiti changu cha kazi nitakuwa serious kufanya kazi zangu. Kwa hiyo huo wimbo naupenda wa Oliver Mtukudzi aliyecheza pamoja na Lady Jaydee, kwa sababu hizi nyimbo, huu wimbo una maneno ya kweli kwamba unapaswa kubaki kama ulivyo.
I am who I am. Ulitaka niwe mimi. Oh God, you wanted me to be who I am. I am who I am. Ulitaka niwe mimi. Oh
Mukandidzidzisa machembero, ndikaziva machembero, and that's who I am. Makandiziva ndichimudumbu, mukandidzidzisa machembero, ndakaziva machembero, and that's who I am.
Nilipoanza kutembea, uliamua nikimbie. There's time I lose hope, so many times I get hurt. Mungu nyosha mkono wako, you lift up my spirit.
Na mtazamaji wa The Scene kutokea hapa Sky International TV, bila shaka umefahamu mambo mengi sana ambayo tumezungumza na kaka yetu Leonard Sogodi ambaye yeye sasa hivi ni mjasiriamali mkubwa tu na ni mwanzilishi wa kampuni ya Hisop International ambayo inajishughulisha na shughuli za kuzalisha bidhaa za usafi akiwa ni CEO pale, na tumefahamu historia yake, safari yake ya maisha, nini ambacho kilimfanya pia hadi akaingia kwenye ujasiriamali. Inawezekana wewe ni kijana ama mtu yeyote ambaye umetizama safari hii nzima ya maisha ya kaka yetu Leonard Sogodi, kuna kitu naamini utakuwa umejifunza. Kama ulikuwa umekata tamaa, lakini pia kama ulikuwa umeanguka, unaweza kuamka na kukimbia kama ambavyo amefanya yeye. Bila shaka umefahamu mengi sana. Mimi niseme asante pia kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuitazama The Scene Podcast. Kumbuka ni kila siku za Jumamosi saa 7 mchana mpaka 7 dakika 30, lakini kama utaikosa siku ya Jumamosi basi usikose kutazama marudio yake siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili usiku pale The Scene Podcast unakuwa unaitazama pale. Kwa niaba ya timu nzima, mimi nishukuru sana timu yangu ambayo imefanikisha The Scene kwa siku ya leo kwenda hewani. Nyuma kamera ni my brother Ibrahim Jamal ambaye amehakikisha kwamba ana direct vizuri na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinaonekana hapa basi kinakwenda kama ambavyo tumepanga, lakini bila kumsahau pia cameraman wangu Freddy ambaye pia ni wajina, amehakikisha kwamba kila kitu kinaonekana poa kabisa hapa, bila kumsahau dereva wetu Andrew ambaye ametufikisha hapa Bland Hotel, moja kati ya sehemu nzuri kabisa kama unavyoiona. Tuko kuna mandhari nzuri sana, tumeenjoy hewa nzuri na ndugu yangu Sogodi hapa, na nikwambie tu kwamba sehemu pekee ambayo unaweza kufikia kama unahitaji huduma nzuri kabisa basi usikose kufika Bland Hotel ambao leo wametudhamini hapa kuweza kuhakikisha kwamba The Scene inaenda hewani kwa siku ya leo kupitia Sky TV. Bye bye.